Naitwa Mary Mgawe, karibu katika Duniani Leo kutoka Washington DC. Tuna mengi tuliyokuandalia hivi leo. Kwa nami kwa dakika kwa habari za kimataifa, kitaifa na michezo na vile vile afya. Katika habari zetu hivi leo basi tunaanza na taarifa inayosema kuwa pamoja na makubaliano ya nchi 54 yaliyofanywa na soko huru barani Afrika huko Niger Jumapili kuleta matumaini makubwa kwa wafanyabiashara, udhaifu wa miundombinu umetajwa kama kitu kitakachofanya mchakato huo kwenda taratibu sana. Ripoti ya Anne Nzouankeu kutoka Niamey, Niger inasomwa hapa na BMJ Muriithi.
Ilichukua mazungumzo ya miaka kadhaa kabla ya Nigeria kukubali kushiriki katika soko huru la biashara barani Afrika, na hatua ya Rais Muhammadu Buhari siku ya Jumapili ya kutia saini makubaliano hayo imepokelewa kwa hisia mseto. Baada ya miezi mingi ya kutokubaliana kutokana na wasiwasi wa ushindani, ushiriki wa Nigeria umetoa nguvu ya kuundwa kwa eneo kubwa la soko huru duniani kwa mataifa 55 kwa thamani ya dola trilioni 3.4. Pat Utomi ni mwakilishi wa Nigeria katika mazungumzo hayo yaliyofanyika wikendi iliyopita.
So Nigeria stands to profit.
Nigeria inatarajia kupata faida. Nchi nyingine za Afrika nazo zinataka faida kwa ushiriki wa Nigeria. Sio tu kwamba hii itafanya uchumi wa Nigeria kuwa mkubwa, lakini pia nchi nyingine za Afrika kuwa na uchumi mkubwa na imara. Kwa hivyo kwa pamoja, faida za biashara zitapelekea kuinua hadhi ya Waafrika kutoka kwenye umaskini wa hivi leo.
Biashara ndani ya Afrika zinafanya mauzo ya nje kuwa asilimia 17 tu, ambapo kuna vikwazo vya miundo mbinu duni, kodi, urasimu na rushwa. Mkataba huo unalenga kukuza biashara kati ya nchi husika na kupunguza ama kuondoa kabisa vikwazo vingi.
African trade today is conducted on US dollars.
Biashara ndani ya Afrika hivi leo inafanywa kwa dola za Kimarekani, euro ya Ulaya au pesa ya China. Hii inachofanya ni kupunguza matumizi ya sarafu ya tatu katika maelewano ya pamoja ya kibiashara barani Afrika, kwa sababu tunakadiria kuwa hilo linaigharimu Afrika kati ya bilioni 5 mpaka 7 za dola za Kimarekani. Zaidi ya hapo, inapunguza biashara kwa sababu Afrika ina upungufu wa ubadilishaji wa pesa za kigeni.
Wafanya biashara wa Afrika wanataka eneo la soko huru la biashara kuanza kwa haraka ili kuondoa vikwazo na kuweza kuingia kufanya biashara kwa uhuru katika nchi mbalimbali za Afrika.
Hatuelewi kwa nini, kwa mfano, mtu kutoka Niger anayekwenda na bidhaa zake Burkina Faso bado anakumbana na vikwazo huko. Hatuelewi. Ni tatizo kati ya nchi. Tunataka mataifa yatathmini swala hili.
Pamoja na kuzinduliwa kwa soko huru la biashara barani Afrika, kuna kazi kubwa inayotakiwa kufanywa kabla ya mkataba huo kuanza kufanya kazi. Pamoja na nchi zote wanachama wa Umoja wa Afrika kutia saini makubaliano isipokuwa Eritrea, ni nusu tu ya nchi hizo ambazo zimeidhinisha makubaliano hayo. Pamoja na gharama kupunguzwa, wafanya biashara wa Afrika bado watapambana na vikwazo vingine visivyo vya ushuru ambavyo vitachukua muda kutekelezwa, kama vile rushwa na matatizo ya usafiri katika baadhi ya nchi. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, ni taarifa yake BMJ Muriithi kutoka chumba chetu cha habari. Na hivi sasa tuangalie habari nyingine ambapo mataifa ya Afrika Mashariki yanajikakamua kuimarisha uchumi wao kupitia uchumi wa baharini. Kenya inatekeleza sera pana kuhusu uchumi wa baharini ikiangazia uchukuzi wa baharini, rasilimali na pia ajira kwa vijana. Miongoni mwa sera hizo ni kuelimisha vijana Afrika Mashariki wanaolenga kushiriki katika sekta ya uchukuzi wa baharini. Ripota wetu huko Mombasa, Amina Chombo, anatuletea nini hasa kinaendelea huko.
Juhudi za Kenya kuimarisha uchumi wake kupitia sekta ya uchumi wa bahari umepata mwamko baada ya kuzinduliwa kwa taasisi ya mafunzo ya ubaharia Bandari Maritime Academy. Inakadiriwa kuwa uchumi wa bahari ukitekelezwa kwa 100% una uwezo wa kubuni nafasi 52,000 za ajira katika miaka 10 ijayo, ikichangia dola bilioni 4.8 katika uchumi wa nchi. Bandari Maritime Academy itatoa mafunzo kwa vijana na kuibua mabaharia wa hadhi watakaohudumia sekta ya uchukuzi wa baharini duniani. Awali, mabaharia kutoka Afrika Mashariki walitegemea mafunzo Arusha, Tanzania na Misri.
Vijana 62 kati ya 119 waliohitimu wamepokea kandarasi kuhudumu katika kampuni ya kimataifa ya uchukuzi wa meli, huku wenzao 40 wakiwa tayari wanaendelea na ajira zao.
Kulikuwa na changamoto nyingi sana, sababu huku makampuni haya kwa yanatoa ama yanabuni nafasi kwa vijana mabaharia ambao wamefuzu. Unaona? Na pia ukienda ukipeleka stakabadhi zako walikuwa wanakuambia tuajiri wa Kenya, mara hatuna hizo nafasi.
Wasichana wa kike wote twajua they are very minimal, hatuko wengi, na pia since rais wetu aliweza kutuahidi kuwa tutapata kazi, nikaweza kuwa na ile nia na nikajituma, na nashukuru Mungu nimeweza kupata hii fursa.
Kenya imetia mkataba na kampuni ya uchukuzi wa bahari ya Mediterranean Shipping Company kutoa ajira 3,000 kila mwaka. Mkataba huo unaipa Kenya nafasi ya kufikia bandari 500 kote duniani na pia kuwa na uwezo wa kumiliki meli za mizigo na zile za utalii. Elizabeth Marami, nahodha wa kwanza mwanamke Kenya na afisa wa daraja la tatu melini, kwa sasa ni balozi wa masuala ya jinsia miongoni mwa mabaharia kote ulimwenguni.
Tunaimba unity kila siku, muwe na mmoja ukiwa huko nje. Ukiona mwenzako yopotoka, mwamshe, msaidie.
Ufanisi wa Elizabeth umewafurahisha wazazi ambao wana matumaini sekta hii itawanufaisha vijana wengi.
Nilichukua jukumu la kuweza kufundisha mtoto wangu, mtoto wa kakangu. Imechukua gharama, zimekuwa gharama kubwa. Alikuwa amekaa nyumbani bila kazi, lakini nashukuru sasa kupitia mradi huu wa Blue Economy, hivi leo amekuwa mmoja katika wale ambao wameweza kupata fursa au nafasi.
Chuo hiki cha Bandari Maritime Academy sasa kinafufua ari na azma ya vijana wengi wanaotaka kufanya kazi za ubaharia baada ya chuo hiki kutoa fursa kwa wote kujifunza masuala ya ubaharia. Mataifa ya ughaibuni nayo yakiingilia kati kuhakikisha vijana hawa wanapata ajira. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Kazi nzuri Amina Chombo. Rais wa Marekani Donald Trump amesema hatoshirikiana tena na balozi wa Uingereza mjini Washington baada ya mjumbe huyo kupingana naye akisema kuwa Trump hajiamini, hana uwezo na utawala wake ni dhaifu. Haijawekwa bayana kama Marekani ilituma au ilishatuma ujumbe rasmi katika ubalozi wa Uingereza. Trump alisema katika mtandao wa Twitter hamjui balozi Kim Darroch na hapendwi hapa Marekani. Wakati huo huo, Uingereza inatafuta kujua chanzo cha kuvuja kwa barua za mawasiliano ya kidiplomasia ya Darroch kutoka Washington hadi nchini kwake. Uingereza ni mshirika mkubwa wa Marekani kwa muda mrefu. Ilisikitishwa kuhusu kuvuja kwa barua hizo kuhusu tathmini ya mjumbe wake dhidi ya Trump aliyoitoa mwishoni mwa wiki, lakini pia haikukanusha. Waziri wa biashara Liam Fox anayetembelea Washington ameambia redio ya BBC kuwa ataomba radhi kwa mtoto wa rais Ivanka Trump na mmoja wa washauri wake wa karibu ambao anatarajiwa kukutana nao.
Watu 29 wamekufa na wengine 18 kujeruhiwa baada ya basi la abiria kugonga kizuizi cha saruji na kuingia kwenye mtaro wa maji urefu wa mita 12 kutoka juu. Maafisa wanaamini kwamba dereva wa basi alikuwa amelala wakati wa ajali na kwamba bado wanaendelea kufanya uchunguzi kubaini mazingira yaliyopelekea kutokea ajali hiyo. Basi lilikuwa linasafiri kutoka Lucknow, Uttar Pradesh kuelekea Delhi kwenye barabara kuu ya Yamuna inayotajwa na vyombo vya habari vya India kuwa barabara kuu ya kwenda jehanamu kufuatia ajali nyingi zinazotokea kwenye barabara hiyo kila mara. Mwanasheria mkuu wa Marekani William Barr amesema utawala wa Trump utachukua hatua wiki hii ya kuongeza swali lenye utata kuhusu raia kwenye sensa ya mwaka 2020 licha ya uamuzi wa mahakama ya juu kupinga hatua hiyo. Mahakama ya juu iliamua mwezi uliopita kwamba sababu zilizotolewa na utawala wa Trump kutaka swali la uraia kuwekwa kwenye karatasi za sensa ya mwaka ujao ya kulinda haki za wapiga kura walio wachache ni la kulazimisha na halina msingi wowote. Wizara ya Sheria inasema timu ya kisheria itashughulikia swala hilo. Wanaopinga hatua ya kuongeza swali la uraia kwenye sensa wanasema inaweza kuwazuia wahamiaji kushiriki shughuli hiyo na hivyo kusababisha idadi kamili ya idadi ya watu kutojulikana na hivyo kuleta matatizo katika uwakilishi kidemokrasia na utengaji wa pesa kidogo, hasa katika miji yenye idadi kubwa ya wahamiaji. Waendesha mashtaka nchini Marekani wanataka aliyekuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Illinois aliyekutwa na hatia ya kumuua msomi kutoka China wapewe adhabu ya kifo. Brandit Christensen alikutwa na hatia mwezi uliopita ya kumteka nyara, kumnajisi na kumuua Yingying Zhang kwa kumchoma kisu, japo mwili wa marehemu haujapatikana. Mawakili wa Christensen wameiomba mahakama kutomhukumu kifo, wakisema na matatizo ya akili na amekuwa akisumbuliwa na dawa za kulevya. Mahakama imetakiwa kufanya uamuzi kati ya adhabu ya kifo au kufungwa jela maisha bila uwezekano wa kupewa msamaha. Uamuzi unatarajiwa kutolewa baadaye. Na Vatican imeondoa kinga ya kidiplomasia kwa balozi wake wa Ufaransa na kuruhusu waendesha mashtaka wa Ufaransa kumhoji kuhusiana na madai ya kufanya manyanyaso ya kingono. Ufaransa ilimfungulia kesi Askofu Mkuu Luigi Ventura mapema mwaka huu. Ventura anadaiwa kuwagusa visivyo wanaume na amekana shutuma hizo. Papa Francis ameahidi kwamba Vatican itafanya kila juhudi kuwashitaki maafisa wake wanaojihusisha na kashfa za ngono.
Umoja wa Mataifa umesema mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu Yemen unazidi kuwa mbaya huku kukiwa na upungufu wa fedha kwa ajili ya kupambana na ugonjwa huo. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema kuna zaidi ya kesi 400,000 na vifo 705. Idadi hiyo imeongezeka mwaka huu ikilinganishwa na kesi 380,000 mwaka jana na vifo 70. Umoja wa Mataifa na washirika wake wanasimamia takriban vituo 1200 vya tiba ya kipindupindu kote nchini humo. Mpango wa dharura wa masuala ya kibinadamu nchini humo unahitaji dola bilioni 4.2 kwa ajili ya kupeleka msaada wa kibinadamu kwa zaidi ya watu milioni 20 mwaka huu. Hadi sasa ni asilimia 32 tu ya fedha hizo ndio zimepatikana. Maafisa wanasema mafuriko, huduma mbovu za kuhifadhi uchafu na ukosefu wa maji safi ya kunywa umeeneza ugonjwa wa kipindupindu. Mbali na kipindupindu, Yemen inakabiliwa na umaskini, ukame na mashambulizi ya anga kutoka kwa jeshi la pamoja linaloongozwa na Saudi Arabia linalopambana na waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran. Mashambulizi hayo yameharibu maeneo mbalimbali, hospitali na kuua maelfu ya raia. Na dazani ya watu maarufu nchini Afghanistan walikutana na wawakilishi wa kundi la Taliban katika mji mkuu wa Qatar, Doha, hapo jana Jumatatu kwa siku ya pili ya mkutano unaotafuta suluhisho la kumalizika kwa miaka 18 ya vita nchini Afghanistan. Wakati huo wapatanishi wa Marekani na Taliban wapo Doha katika mazungumzo ya saba ya mazungumzo yanayolenga juu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Afghanistan. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti ya Zlatica Hoke.
Ujumbe wa wanasiasa pamoja na wanaharakati wa kijamii zaidi ya 50 walishiriki katika mkutano ulioanza Jumapili. Mshiriki mmoja aliambia VOA kuna ishara kwamba baadhi ya tabia za Taliban zimebadilika.
زه خو فکر کوم چې دوی attitude او د دوی برخورد کې ډیر زیات تغییرات راغلي دي، ګرچې زما لپاره اول ځل دی چې زه دوی سره ګورم او دې مجلس ته راغلی یم، خو زه فکر کوم چې دوی attitude کې ډیر زیات تغییرات راغلي، کوم چې دوی attitude کې ډیر زیات تغییرات راغلي.
Nahisi tabia yao imebadilika na wapo tayari kuzungumza na wanawake. Kwenye chakula cha usiku nilichohudhuria ilikuwa mara yangu ya kwanza nilipokutana na wawakilishi wa Taliban, na baadhi yao walikuja kuzungumza na sisi.
Mwakilishi mwandamizi wa Taliban Mullah Abdul Salam Zaif aliiambia VOA kwamba kundi halikubali uamuzi wowote unaolazimishwa kwao licha ya kuwepo shinikizo la kisiasa na jeshi.
The world community, including the government, including their alliance,
Jumuiya duniani ikiwemo serikali na ushirika wao walifanya kadri ya uwezo wao ukizingatia shinikizo lililopo nchini Afghanistan, lakini wamejitetea. Hivi sasa ni wakati wa kuheshimiana kila mmoja na kuheshimu uhalisia pamoja na kuheshimu haki ya kila mmoja, na kisha tutatakiwa kutafuta njia zetu.
Taliban mpaka wakati huu wanakataa mazungumzo yeyote na serikali ya Afghanistan, wakiita ni kibaraka wa Marekani. Kundi hili lilisema wajumbe wowote wa serikali katika mazungumzo ya hivi sasa ya pande mbili yanafanyika katika nyanja binafsi. Wapatanishi wa Marekani na Taliban walianza duru ya saba ya mazungumzo ya moja kwa moja mjini Doha hapo Juni 29. Lakini Washington imeweka bayana kwamba Taliban lazima izungumze na serikali mjini Kabul Kukamilisha mkataba wa mwisho wa amani.
We have made progress, but no final agreement yet.
Pande hizo mbili zimerudi tena kwenye mashauriano yao leo Jumanne yanayosimamiwa na Qatar pamoja na Ujerumani.
The efforts made by many over the past few years and months, especially the ongoing talks between the United States and the Taliban, have opened up a historic opportunity.
Juhudi nyingi zimefanywa katika miaka na miezi michache iliyopita, hususan katika mazungumzo yanayoendelea kati ya Marekani na Taliban ambayo yamefungua fursa ya kihistoria.
But as important as those talks are, they cannot be enough.
Lakini jinsi kulivyo na umuhimu wa mazungumzo hayo, muda hautoshi.
Dialogue has to turn into a meaningful negotiating process,
Mashirikiano yanatakiwa yaingie kwenye utaratibu wa kweli wa mashauriano.
Wakati makundi hasimu yakijadiliana njia za kumaliza miaka 18 ya mzozo nchini Afghanistan, shambulizi la Taliban katika mji wa Ghazni huko Afghanistan lililoua watu takriban 14 na kujeruhi zaidi ya 180 wengine, inaelezwa angalau theluthi moja ya watu hao walikuwa watoto. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Donald Trump amkosoa balozi wa Uingereza Marekani kufuatia kuvuja kwa barua za mawasiliano ya kidiplomasia. Umoja wa Mataifa wasema kipindupindu cha ua mamia ya watu Yemen, msaada wa dharura wahitajika haraka. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Tuangalie habari nyingine kwingineko, ambapo inaelezwa kuwa watetezi wa haki za binadamu wamekataa hakikisho lililotolewa na kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam kwamba juhudi za kufanyia marekebisho mswada wa kuwarejesha wahalifu China bara zimekufa. Lam katika kikao na waandishi wa habari Jumanne asubuhi hajaeleza bayana iwapo mswada huo utaondolewa bungeni kama ambavyo waandamanaji wamedai, lakini akasisitiza kuwa mswada huo umekufa. Lam ametaja jaribio la kupitisha mswada huo kuwa hatua iliyoshindwa kabisa, lakini hakueleza bayana iwapo halitawahi kujadiliwa tena.
6月 12日喺金鐘一帶發生嘅事咧，作咗一個暴 動嘅定性。
Bonnie Leung, msemaji wa muungano wa wanaharakati wa haki za binadamu, amesema kwamba neno alilotumia Carrie Lam kwamba mswada umekufa halipo kwenye sheria za Hong Kong, na badala yake alistahili kueleza iwapo mswada umetolewa kabisa au la, badala ya kutumia maneno yasiyotambuliwa kisheria.
當時嘅解釋係呢兩個 字係用嚟係由警 務處長當時用嚟形 容某一啲喺 好前線用 咗啲自 製 武器去 攻擊警務 人員嘅行為。我哋 並冇為 整場喺 6 月12日嘅集會作 咗任何嘅定性，而事實上亦都唔存 在對於一件事 件嘅定性呢，會係影響到 日後嘅檢 控工作。
Bonnie Leung ameongeza kwamba ni vigumu kwao kuheshimu sheria wakati serikali haiheshimu mfumo wa sheria. Mswada huo ulisababisha maandamano makubwa Hong Kong tangu ulipofikishwa bungeni kwa mjadala mwezi Aprili, wanaopinga kueleza wasiwasi kuhusu kupelekwa wahalifu China bara ambayo ina mfumo tofauti wa sheria na Hong Kong.
5 years ago, we finished Occupy.
Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Dazani ya watu maarufu nchini Afghanistan walikutana na wawakilishi wa kundi la Taliban katika mji mkuu wa Qatar, Doha, jana Jumatatu kwa siku ya pili ya mkutano unaotafuta suluhisho la kumalizika kwa miaka 18 ya vita nchini Afghanistan. Naam, hiyo ni habari ambayo tayari tulikwisha kueleza mpenzi mtazamaji, lakini tukiwa tunaendelea na matangazo yetu, baadaye kidogo tutakuletea taarifa na Hadija Riami yuko tayari kabisa kutuarifu kuhusu masuala ya afya yanayoendelea duniani kote. Naam, kama nilivyokueleza hapo awali, basi sasa hivi tunaenda katika taarifa za afya. Kama ilivyo kawaida, siku ya Jumanne tunakuletea habari za afya, ambapo leo hii tunaendelea kumulika mlipuko wa Ebola nchini DRC na pia baadaye tunaangazia maendeleo kuhusu mafanikio ambayo wanasayansi katika majaribio ya awali ya tiba kwa HIV. Hadija anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari. Hadija, mpaka hivi sasa kuna maendeleo gani katika suala la kuzuia na kudhibiti mlipuko wa Ebola nchini DRC na hasa kwenye maeneo ya mpakani?
Mpaka sasa hivi kuna tatizo kubwa ambalo limejitokeza, sio ndani ya DRC peke yake, Na pia sio Uganda peke yake, ugonjwa huu sasa hivi umeingiza taharuki Sudan Kusini katika jimbo la Yei River, ambalo jimbo hili liko kilomita 60 tu kutoka jimbo mji wa Ariwara nchini DRC, ambapo juzi siku ya Jumapili mwanamke mmoja na watoto wake watano walikimbia kutoka kwenye kituo cha afya huko Goma wakaenda katika mji huu, na bahati mbaya huyu mama alifariki kwa Ebola pamoja na watoto wake wawili. Lakini sasa ni kilomita 60 tu kutoka jimbo la Yei. Kwa hiyo serikali ya Sudan Kusini ikachukua hatua za tahadhari. Jana imetangaza kwamba imepeleka maafisa wa afya, imepeleka wakaguzi wa uhamiaji. Kwa hiyo sasa wameweka tahadhari kubwa kwamba hakuna mtu atakayeingia nchini Sudan Kusini kutoka DRC bila kufanyiwa ukaguzi, sio wa kawaida tu wa kiforodha na uhamiaji, bali pia wa kiafya, kwa sababu wanaona kwamba ugonjwa huu unaweza ukavuka mpaka. Kwa hiyo sasa unakuta wasiwasi ni mkubwa, lakini na Uganda pia kuna wasiwasi pia, kwa sababu Uganda nayo iko kiasi ya kilomita 10 tu kutoka huu mji wa Ariwara. Kwa hiyo wasiwasi umezidi, na mpaka sasa hivi wanaeleza kwamba hali inaonyesha si nzuri, kwa sababu kati ya watu ambao walikuwa na mahusiano na hii familia ni watu 40 tu waliopatiwa chanjo. Kwa hiyo hali inaonekana bado si nzuri zaidi. Lakini labda tumsikilize mwandishi wetu wa Goma, Austere Malivika, atueleze hali ikoje hivi sasa huko katika mapambano dhidi ya kuzuia mlipuko wa Ebola kusambaa zaidi na kutokomeza kabisa. Malivika.
Bali na vituo vinavyojengwa katika maeneo ya Beni pamoja na Butembo, sasa hivi Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikishirikiana na WHO inajenga vituo vipya katika maeneo haya ya Goma, hasa katika maeneo haya ya Kanyaruchinya, mkoa wa Nyiragongo. Ukiona nyuma yangu, hii ni mmoja wa kituo ambacho kinajengwa kama kituo cha dharura. Iwapo mtu atapatikana na ugonjwa wa Ebola katika mji wa Goma, ataletwa hapa moja kwa moja.
Tangu inaanza watu wamekufa wengi, wamefariki wengi huko Beni, wamefariki wengi huko Butembo, na leo ni wakati sasa ya kila mtu, kila mmoja ajue kama inamuhusu kusema ile malali iishe.
Siku zilizopita serikali ya Marekani kupitia wizara yake ya mambo ya nje ilisema kwamba itasaidia Kongo kupambana na ugonjwa wa Ebola na vile ukosefu wa usalama ili wananchi wa Kongo waweze kuishi kama vile wananchi wa nchi nyingine.
Naam, asante Malivika. Sasa Mary, kama ulivyosikia, unaona kwamba changamoto ya kupambana na Ebola bado ni kubwa, sio DRC peke yake, lakini katika maeneo ya mpakani na pia katika nchi jirani za Sudan Kusini pamoja na Uganda. Kwa hiyo tatizo bado ni kubwa sana, na hivyo juhudi zaidi zinatakiwa. Shirika la kimataifa la IOM la uhamiaji hili limesema jana kwamba kuna hatari kubwa huu ugonjwa utazidi kusambaa, kwa sababu mashariki mwa Kongo kuna idadi kubwa ya watu wasiokuwa na makazi, na hao wasiokuwa na makazi wanahamahama kutoka sehemu moja hadi nyingine, hawakai kwenye kambi ambazo zimetengwa, wanaondoka na wengine wanakimbia, kama ulivyoona huyu mama alikimbia kutoka kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo na wengine hawa wasiokuwa na makazi wanazunguka kila pahali. Kwa hiyo wanasema juhudi lazima zifanyike kati ya serikali, mashirika hisani pamoja na mashirika ya Umoja Mataifa kukabiliana na hali hii.
Safi Hadija. Na tutoke sasa kwenye suala la Ebola tuangalie maendeleo yaliyopatikana kuhusu tiba ya HIV. Wanasayansi wanasema nini?
Kuna wanasayansi takriban 30 kutoka chuo kikuu cha Temple na chuo kikuu cha Nebraska cha afya hichi hapa Marekani wamefanya uchunguzi, wamejaribu kuchukua HIV DNA kutoka kwa panya 23, wakajaribu kuzifanyia kutengeneza mchanganyiko maalum wa dawa, na baada ya kufanya huu mchanganyiko wakajaribu hawa panya 23 kuwapa dawa kuona kwamba kama kutakuwa na mafanikio, na katika mafanikio yao hatimaye mwishoni wakasema kwamba ni panya 9 kati ya 23 wameonyesha kwamba hawana kabisa virusi hivi vya HIV. Kwa hiyo wanadhani hii inaweza ikasaidia na ikaleta habari njema kwa watu wenye maambukizi ya HIV katika siku za usoni. Lakini sasa hata hivyo utafiti zaidi hautafanyika sasa hivi. Utafiti zaidi utafanyika kuanzia mwaka ujao, lakini lazima shirika la chakula na dawa hapa Marekani FDA liweze kufanya juhudi na kupitisha na kuidhinisha hilo. Kwa hiyo hicho ndo kinachofanyika hivi sasa.
Inaonyesha kwamba hii inaweza ikawa ni matumaini bora katika masuala haya ya tiba ya HIV, Hadija.
Kabisa Mary, kuna dalili kwamba mambo yanaweza yakawa mazuri, lakini kama unavyojua utafiti hautachukua mwaka mmoja. Utafiti wamesema unaweza ukachukua zaidi ya miaka miwili au mitatu, na wanasema pengine unaweza kuchukua hata miaka 5, inategemea na kasi yenyewe itakayokuwepo na matokeo watakayoyapata.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Maanake katika 23 9.
Sawa sawa, basi nikushukuru sana Hadija kwa mchango huo, tutawasiliana nawe wakati mwingine.
Kwa hiyo nasubiri zaidi.
Naam, inaeleza kuwa Tanzania inakabiliwa na kiwango cha juu cha utapia mlo mkali ambapo asilimia 34 ya watoto wenye umri chini ya miaka 5 wamedumaa. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la chakula duniani WFP, mikoa ya Dodoma na Singida inaongoza kuwa na tatizo hilo, ambapo Dodoma asilimia 36 na Singida ni asilimia 29 watoto chini ya umri huo ambao wamedumaa. Tusikilize taarifa ya Idi Uwesu.
Katika hospitali teule ya Makiungu, kliniki ya watoto hapa ikiendelea. Mtoto huyu akiwa katika usajili wa mradi wa Boresha Lishe, anapima uzito kujua maendeleo yake. Mkoani Singida, takwimu zinaonyesha asilimia 29.2 ya watoto chini ya miaka 5 wamedumaa, huku asilimia 4.7 wakiwa na ukondefu.
Nikawa nakuja kliniki, tukawa tunapewa unga. Basi alikuwa anakataa kunywa uji wenyewe, mara hivi mara hivi, leo anazidi kupungua. Sasa ndo leo sasa ndio nikaambiwa kwamba tubadilishiwe chakula.
Viwango vya juu vya utapia mlo mkali miongoni mwa watoto nchini Tanzania vinatokana na sababu kadhaa zikiwemo umasikini na ukosefu wa uhakika wa chakula. Shirika la Chakula Duniani WFP kupitia mradi huu limelenga kuboresha uhakika wa chakula, kwani kuna umuhimu mkubwa wa kuzingatia lishe ya mtoto katika kipindi cha siku 1000 za kwanza za mtoto.
Ndiyo kipindi cha uumbaji wa mtoto wa mwili na akili, na vyote hivi vinaumbwa kwa kupitia virutubishi vitokanavyo na vyakula. Ndiyo maana ni muhimu.
Tangu kuanzishwa kwa mradi huu wa Boresha Lishe mwaka 2017, kumekuwepo na mabadiliko chanya kutokana na jamii kuanza kuzingatia umuhimu wa lishe kwa watoto, hasa baada ya kupewa elimu na kujengewa uwezo wa kuunda vikundi vya kuweka na kukopa ambavyo vinatoa mitaji kwa kina mama inayowapa uwezo wa kuwekeza katika shughuli za kilimo, biashara na ufugaji. Lakini wataalamu wa afya nao wanadhihirisha mafanikio ya mradi huu kwa kuona kina mama wakijifungua watoto wenye uzito unaoridhisha tofauti na awali.
Zamani tulikuwa tunaona watoto wadogo sana wakati wanapojifungua, ina maana kama walikuwa wametimiza miezi 9 wa mimba, labda kilo 2, kilo 2.5. Sasa wastani ni kama 3, 3, 3.5. Na mara nyingi tunategemea mtoto mchangamfu na ambaye anaendelea vizuri na nguvu, na pia kina mama pia nilikuwa naona akina mama wengi wembamba, bahati mbaya walikuwa labda hawapati chakula ya kutosha, hawajui kuandaa, kupanda nini, kupata mazao gani, kuandaa chakula kwa njia gani.
Hata hivyo, mradi huu wa miaka 4 unakabiliwa na ufinyu wa bajeti. Kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Chakula Duniani WFP, bajeti ya mradi huu ni euro milioni 24, lakini hadi sasa ni kiasi cha euro milioni 9 tu kilichopo. Japo halmashauri ya Ikungi kupitia vyanzo vya ndani inatenga fedha kwa ajili ya mradi huu, lakini nako bado ufinyu wa bajeti unaokwamisha. Madhara yatokanayo na ukosefu wa lishe hayaishii tu katika udumavu na ukondefu kwa watoto. Inaelezwa kuwa asilimia 50 ya watoto wenye umri wa miezi 6 hadi 59 wanakabiliwa na upungufu wa damu, na hivyo kudhihirisha namna jitihada za makusudi zinavyohitajika ili kukabiliana na utapiamlo. Nikiripoti kutoka mkoani Singida, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Tuonane tena kesho mtazamaji.